Chuchumaa kama vile unafua, kama unapika basi nije kupakua. Chuchumaa kwenye choo cha mabua, lachunga mchanga usiingie kitumbua, eti chuchumaa. Yo, yo, what's good? This is Rayvanny, the Vanny Boy, Drip Boy from Wasafi, baby.
Yes, yo, kicha msingi ni kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kutano notification. Itakuwa imekaa kizazi sana, itakuwa imekaa kinyamwe sana ukifanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slimvevo underscore. Ebane, what's trending ni kuhusiana na issue nzima ya bidada Wema Sepetu kuyaoga matusi kutoka kwa mashabiki zake. Unajua ni kitu gani ambacho kimejiri? Usite kukaa na sisi ama kuungana na sisi ili kufahamu kitu gani ambacho kimetokea ama kimemkuta nini bidada Wema Sepetu mpaka kuanza kuyaoga matusi kutoka kwa mashabiki zake. Ebana, kitu ambacho ni cha msingi zaidi na zaidi kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa vema sana, na kugonga like, yani kushare video na marafiki zako, yani alama ya dole, utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Pia ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe kama nilivyotokea kuambia hapo mwanzo. Bidada Wema Sepetu ni bidada ambaye anafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii hususan katika ukurasa ule pale wa Instagram, na ni bidada ambaye anafanya vizuri sana kibongobongo, ana followers takriban milioni 6.7, yani anaenda milioni 7. Of course katika ukurasa wake wa Instagram hivi sasa ameanzisha kipindi chake ambacho anakuwa anakirusha kwenye ukurasa wake wa YouTube na kwenye application yake. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaoga matusi ya mashabiki zake. Hii ni mara baada ya watu kumjia juu kuhusiana na kipindi chake ambacho anakifanya ambacho kinafahamika kwa jina la Cook with Wema Sepetu. Sasa katika posti ambayo alianza kuiposti yuko na bidada Official Lina, aliandika kwamba kama wewe umeshazoea kula wali na ndizi, kuna watu wanakula ugali na ndizi, ni nani anakula hivyo? Ni huyo mwenye nyekundu hapo pichani. Of course kwenye picha alikuwa yuko na bidada Official Lina ambapo wameweza kumbatiana na mkononi alikuwa ameshika nyanya. Sasa akaelekeza watu kwamba wewe ushawahi kula wali ndizi, kuna watu wanakula ugali ndizi, unamfahamu ni nani? Akanyoosha tagi hiyo hapo kwenda kwa bidada Official Lina. Sasa kitu ambacho kiliweza kupop up na kutrend sana ni mara baada ya posti hiyo hapo ambayo aliposti akiwa na Lina, na posti yake inayofuatia ambapo alikuwa amesimama na kuonekana kama design fulani hivi, yuko jikoni, yuko tayari kabisa kujiandaa na kipindi chake ama mapishi yake ambayo kama kawaida watu wamezoea na wanamfuatilia hivi sasa. Sasa katika mapishi hayo bana, bidada Wema Sepetu aliweza kuwarusha wabongo kidogo. Unajua kawarushaje? Tunafahamu kwamba mtu akiwa jikoni ama anapika kuna mavazi ambayo anatakiwa awe amejipanga nayo ama anatakiwa awe ameyavaa. Sasa katika ukurasa huu hapo ama katika picha ambayo aliweza kuiposti bidada Wema Sepetu, design fulani hivi kama hakuwa hajakaa yani kijikojiko, hajakaa kama kupika pika. Sasa watu wengi waliweza kumwambia kwamba wewe umeenda kupika ama umeenda kupiga picha. Of course watu waliweza kumjia juu mara baada ya kuandika hichi kitu ambacho nitakusomea ambacho kinasema hivi: halafu nimesahau kuhusu kufunika nywele jamani, mtanisamee maana hata nikiwa napikia ndugu jamaa na rafiki sifunikagi nywele my loves. Je, wewe unafunikaga nywele ukiwa home? Like I said, it's fun show, it's a fun show. Tukimaliza tunakula wenyewe na watu wanaotuzunguka, tukila nywele zetu wenyewe sio mbaya. After all, I am not a professional chief. I am not a professional chef. Mtu nimedamshi hivyo uende ukaniitie na mkofia jamani. Yani kwamba anachodai kwamba yeye sio professional chef, yani kwamba yeye sio professional kupika, na kitu kingine ni kwamba yeye amedamshi sana, usije ukanipa likofia la yani usije ukanivalisha likofia kwa sababu nimependeza sana. Alafu akamalizia kwa kusema kwamba hapana wapenzi wangu nitashindwa. Alafu Keza kabisa kama kawaida. Haya, tufanye kudownload wapishi wasio na makofia kwa kuandika Wema Sepetu kwenye Play Store, App Store, na akamalizia kwa kusema kwamba akaomba watu waende kusubscribe. Lakini kitu ambacho kimefanya mpaka nikusogezee ni kwamba comments za watu ambazo zilikuwa zina pop up ni ngumu sana, yani kwamba watu waliweza kumjia juu kwa sababu dress code aliyokuwa ameitupia akiwa jikoni, cha kwanza alikuwa amevaa skin jeans, afu amevaa na kitu fulani hivi ambacho kwa upande mmoja hivi kimeachia, yani kiko wazi, na of course alikuwa amependeza, lakini kibaya ni kwamba yuko jikoni alafu nywele ama wigi aliyokuwa amevaa ni refu sana. Kwa hiyo zile nywele watu wakawa wanadai kwamba zinaweza zikaingia kwenye chakula na akaweza kuwalisha watu nywele. Of course hicho kitu yeye mwenyewe alikigundua, lakini ni kwamba watu walikuwa wanamuelekeza tu na yeye akaweza kujia juu. Bana, huyu anaitwa Kale anasema ndio wanafunika, lakini sio hizo zako, maana hizo nywele hayo ni madude tu ya kubandika. Kwa hiyo hata ukiyawacha wazi si kitu, umeambiwa nywele na sio manyoya ya wanyama. Sawa, hicho ndio kitu ambacho alimaanisha na aliweza kumwambia hivyo Bidada Wema Sepetu kwamba hizo sio nywele, hayo ni madude, yani ni mauchafu. Alafu mwingine anasema kwamba mamdogo unatulisha nywele zenye corona. Of course hiyo ni comment ambayo pia alicomment Dane Else. Na huyo anaitwa Geno Daddy TZ anasema kwani hapo ulikuwa unapika au unapiga picha jikoni? Mwingine anasema okay, uzalendo umenishinda, ngoja nika download ASAP. Na huyu mwingine anasema kwamba madam, na mimi nataka kujifunza kupika. Of course hizo ni comment za baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wameweza kucomment kwenye picha hiyo hapo kuhusiana na kile kitu ambacho bidada Wema Sepetu anakifanya ama anakionyesha katika app yake. Lakini kitu ambacho kimeweza pia kutrend kuachilia mbali picha hiyo hapo. Bana, tunafahamu kwamba bidada Wema Sepetu huwaga ana tatizo la kuto kupata mtoto. Sasa unaambiwa kuna mtoto wake ambaye ameweza kuzua gumzo mtandaoni ambaye anatumia hadi Instagram account. Bana, kitu ambacho ulikuwa hujakifahamu ni kuhusiana na mtoto wa bidada Wema Sepetu kafanyaje, na tunafahamu kabisa bidada Wema Sepetu huwaga ana matatizo ya kupata mtoto. Bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani Slimvevo underscore. Itakuwa imekaa kizazi sana kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapo ambacho unakiona. Pia kutupisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like, yani alama dole kama unamkubali bidada Wema Sepetu. Sasa kuhusiana na issue ya mtoto wake amefanyaje ama imekuwaje kuwaje, sasa unaambiwa kama unasimuliwa sana na mtu unaweza kusema uzushi, lakini ukweli ni kwamba msanii wa Bongo Flava ama bidada Wema Sepetu anamiliki mbwa wake ambaye anamuita kuwa ni mtoto wake, na mbwa huyu hapo ana account ya Instagram. Wema ambaye ni maarufu sana kwa tasnia ama katika tasnia ya Bongo Movie katika mtandao huo wa Instagram, ambaye nilishakuambia hapo mwanzo kwamba ana followers takriban milioni 6.7. Hapo bado kama 300,000 hivi afike milioni 7. Ana mtoto wake, na mtoto wake ambaye ni mbwa ana followers pia takriban 3,000, tofauti na mbwa mwingine ama mbwa wengine hapa Bongo. Mbwa wa Wema Sepetu ambaye anaitwa Vanilla Nunu ana posti na kuandika maelezo ya posti zake, na mama yake humlalamikia na kumuonya pale anapokosea, kama juzi alipochezea nguo za mama yake na kuzichana. Issue sio Wema na watoto wake katika mitandao. Mjadala ulioibuka ni mbwa huyo kuwa na akaunti ya Instagram tena yenye wafuasi wengi kuliko hata wengi wetu, wakiwemo watu ama Watanzania wengi walioko katika Instagram. Inamaanisha kwamba mbwa huyo hapo ana followers wengi sana kuliko hata watu wengi ambao wako katika Instagram. Na wengine walihoji majukumu ya mtoto huyo mpendwa wa Wema Sepetu, na wengine wanamsifia kuwa ni mzuri. Ebane, kuachilia mbali issue hiyo hapo ya mbwa huyo hapo kula nguo za mama yake ambaye anadai ni bidada Wema Sepetu, watu walioji kazi yake nini huyo mbwa, na wengine walibaki kumsifia na kuona ni mzuri. Of course katika ukurasa ule pale wa Instagram ambaye jina lake anajiita kama Vanilla Nunu, Akaunti ya Instagram ya mbwa huyo hapo ama mtoto huyo hapo wa Bidada Wema Sepetu ndilo jina ambalo analitumia. Sasa unaambiwa caption waga mbwa huyo hapo analalamika. Sasa maswali yaliyo mengi ni kwamba hizo caption anaandika nani? Je, ni mbwa huyo hapo ama ni bidada Wema Sepetu? E bana, usisite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, wewe unaonaje hizo caption nani anaandika? Kitu cha msingi ni kwamba kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa itakuwa imekaa kizazi sana pia, kwa sababu sio kesi. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane kwenye post nyingine, hadi wakati mwingine tena, mia macho, yani bye, ciao.